Kwanza samahani sana kwa kukutoa pale kwako na kuleta hapa, lakini na mazungumzo muhimu sana na tuongee kama upo tayari. Kuanzia ile siku mpaka sasa kuna hatua ambayo nimepiga sasa hivi, na inamaanisha nataka nilisi mirathi yote ambayo umeiacha, ambayo wewe ulikuwa unaimiliki. Nilikwambia mimi ndo napaswa kumiliki vile vitu vyote na sio wewe. Alafu cha pili, hivi utajisikiaje mzee wako akafariki dunia, alafu mali zote atanirithisha mimi hapa na sio wewe tena?
Acha kumtilia uchimvi mzee wangu. Ukitaka uone upande wangu wa pili, uthubutu kugusa nafsi ya mzee wangu. Sitakutazama kama mdogo wangu. Sawa.
Mara mwisho nilikwambia kwamba mimi sio mdogo wako na nilikataa mbele yako. Sasa hivi nitakiwa nifanye reaction na sio kuongeaongea maneno kila siku. Mimi na akili zaidi yako na ninachokifanya siku zote nakifahamu. Kwa hili hapa, wewe hujui kitu gani kwangu umekitenda kibaya sana, lakini leo ndio utafahamu. Yaani kiufupi mimi nakuchukia sana. Sijai kukupenda katika maisha yangu. Nilikuwa nakupenda kiunafiki tu basi, lakini sio kutoka moyoni. Yaani hilo kaa na ufahamu kabisa. Katika maisha yangu sikuwahi kukupenda kabisa. Nisijitape sana, yani sana. Unajua nini tu? Kuanzia sasa hivi hapa natakiwa ukae kwa amani sana. Alafu kingine, ujiandae siku ya mazishi, uje na mkeo kipenzi muuza matunda. Aje kufanya hilo, unajua? Aje kupika pika pale nyumbani. Alafu wakati huo unalia kwenye ile kaburi. Unapalilia sana. Nakupenda sana kaka.
Mume wangu, nini unawaza tena? Wakati muda sio wa kufikiria sana. Sipendi kukuona kwenye hali hii. Unaniumiza mke wako bwana. Hebu niangalie. Acha kuwaza sana bwana. Sipendi nikuone hivi. Unajua mke wako anapenda nikuone muda wote una smile tu. Ondokana na haya mawazo. Usiwaze sana. Kwani kitu gani kinakuumiza sana hivi? Muda wa kufurahi mimi na wewe bwana.
Lakini
Lakini nini? Sihitaji kuisikia hiyo sasa hivi. Mimi nishakwambia ukiwa na mimi kuwa huru. Usikuoneone kwenye mawazo kama haya. Unajijaza kwenye dimbwi la mawazo makali isipokuwa na sababu yoyote. Mimi mke wako bwana, nikiwa hapa nataka nikuone. Afu najua nimemisi.
Unajua kila nikifikiria swala la sumu.
Hebu acha kufikiria hilo swala. Unajua Remi, mimi nakupenda sana mume wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Naupenda muonekano wako. Hebu cheki ndevu zako ulivyo shombe shombe. Yaani Mwarabu kopi kabisa. Au Mpemba. Hebu smile kwanza kidogo. Nitanuna na mimi mke wako ukiwa hivyo. Afu tuone utakuwaje. Niangalie. Hebu acha kulifikiria hilo swala, nishakwambia. Sio muda wake huwa kufikiria.
Huu ni muda wa kufanya, huu ni muda wa kupata furaha sasa. Nitakuwa nikupe mapenzi matamu, sio kuwazawaza vitu ambavyo havina msingi sasa hivi. Hivyo tushavimaliza. Okay? Anjo. Baba, mimi na wasiwasi kama akifanya tutakuwa kwenye hali gani? Nahofia maisha yetu.
Yaani usio na wasiwasi. Kwanza jiamini. Napenda sana binti yangu kujiamini na unachokifanya. Na uko na baba ambaye yeye ni mwamba. Mi baba yako, hujui historia yangu. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma shule Mnazi Mmoja, nimesoma Tambaza Secondary School, zamani inaitwa Aga Khan. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ndo master plan. Na nikwambie kitu kimoja, hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Sawa baba, unamaanisha nini? Hiyo plani yako ikoje?
Plani yangu iko kwenye mabano. Hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja tu.
Tahakikisha kila kitu kitakaa sawa.
Yaani kila kitu kipo kwenye process. Wala hilo lisikutishe na uwe huru. Sawa?
Sawa baba.
Asante. Nakutegemea. Isitoshe mimi najua kabisa anavyokupenda wewe. Yule ageuzi. Nachotaka mimi unipe taarifa zozote, kitu chochote kinachoendelea kutoka kwetu.
Naam baba, nimeitikia wito wako, ndio maana niko hapa.
Karibu sana. Nimekuita kwa sababu kwamba nataka nikueleze binti yangu yule, nikuombe uishi naye vizuri, umpende. Najua unampenda, umpende, na niko tayari kukuozesha wakati wowote. Na ukishamuoa isije ikawa sasa ndio umemuoa amekuwa tambara la nyumbani. Nyinyi vijana, ukishamuoa hajazeeka, ndio yule yule. Kama mnatoka out, mnatoka out kama zamani. Sio tena uanza kumtesa tesa au mke sio na nini kwa sababu ni mke wako, hapana. Amekuwa mama nyumbani, hapana.
Labda niahidi kitu kimoja mbele yako baba. Nusu ya maisha yangu anaona na mtoto wako.
Go.
Yaani kiufupi nampenda sana.
Okay. Nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ukipata tatizo lolote, Naina kakukorofisha, sio na nini na nini, call me. Sawa, pigie.
Hata mimi pia na furaha sana kwa kuwa mzee wangu umenielewa hata mimi pia.
Basi nimekuelewa na leo nimethibitisha kitu ambacho nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako na nimekisikia. Kwa hiyo nyinyi mkiwa tayari mtaniambia, mimi nimeshajiandaa na wasubiri nyinyi tu niambie tarehe, basi swala liishe hilo.
Hapana, kwa jinsi anavyonipenda baba, hawezi kunikosea kabisa.
Yeah, unajua mimi nikiwa mwandishi wa habari mstaafu huwa sipendi kusikiliza habari ya upande mmoja. Napenda nikipata upande mmoja nasikia na upande wa pili.
Inaitwa balance story. Story yangu ilikuwa imebalance. Kwa hiyo hapo nakuwa najiridhisha.
Baba, hamna kitu kibaya katika maisha kama hisia. Na mtoto wako kifupi ameniteka katika maisha yangu. Na mimi nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yake, kwa kuwa nampenda sana. Yaani kifupi katika dunia yangu ya maisha. Sidhani kama kuna mwingine anaweza kunishikilia mimi tofauti na yeye. Mimi nadhani yupo ndani ya ratiba yetu pia.
Yeah.
Mimi nadhani nitaongea naye kwa makini zaidi, afu then atakupa feedback. Basi mimi sina muda mwingi sana kubaki hapa kwako. Na kazi nyingi za kwenda kufanya huko mtaani.
Sawa. Unaweza kunipigia wakati wote kwa huru.
Okay, sawa basi.
Haya.
Bado naanza jambo lile lile.
Ni bora ingekuwa ile jambo la mwanzo. Huu dogo amedhamiria kweli kufanya hiki kitu. Na napata wasiwasi mkubwa sana kwa sababu anaonyesha yuko serious.
Mimi sidhani kama anaweza kufanya hivyo vitu vyote ambavyo anakuambia. Mimi nahisi anakutisha tu. Hamna kitu kingine chochote ambacho kinaendelea hapo.
Anaweza kufanya kwa sababu kanidhihirishia zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo napata wakati mgumu sana, nawaza atafanyaje kuweza kulitatua hili swala.
Sasa unafikiria kufanya nini?
Najaribu kutafakari tu.
Nikwambie kitu? Mimi ninawaza hapa. Kwa nini usiende kumshtaki mdogo wako au ukaenda kumwambia babako kila kitu?
Siwezi kumshtaki kwa sababu sina ushahidi wowote wale. Na hata kama nikisema niende polisi, sina uthibitisho wowote nitakaoonyesha wakanielewa. Na baba yangu kwa sasa hivi anamwamini sana Remi. Hanaamini tena. Kwa sio rahisi kwamba naweza nikamfuata nikaongea naye akaweza kunielewa.
Mpa biashara kwa sababu uko mbali. Sidhani kama ungekuwa karibu hiyo nafasi angeichukua mdogo wako. Basi bwana, pole. Mimi nakuona umekuwa na mawazo sana siku hizi. Ila kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe na stress. Sawa? Mimi natamani furaha yako irudi tena kama zamani. Eti chokorofi. Usiwe hivyo bwana.
Sawa.
Siwezi kukupoteza Twizy, japo unahitaji kuteketeza familia yako yote kwa makosa ya kuharibu hisia zangu na maumivu niliyoyapitia. Kila mmoja atalipa kupitia wewe, kuanzia familia yako mpaka mtu wako wa karibu. Ni lazima uteseke Twizy. Hii ni nafasi ya mwisho. Kama hautorudi kwenye maisha yangu, naharibu familia yako na huyo mwanamke wako. Twizy, namaanisha umepoteza muda wangu kwa sababu nilikuwa nakupenda sana. Sasa plani ambayo nitaanza nayo lazima itakuumiza Twizy. Naomba unisamehe sana Twizy. Hii vita ambayo umeianzisha hautoweza kuimaliza. Okay, Twende tukaianze vita.
Halo baba. Samahani, tunaweza kuonana sasa hivi? Basi sawa baba, nakuja sasa hivi hapa. Roho ya babangu iko mikononi mwangu kwa sasa, na hii yote ni kwa sababu ya mali zake nitakazo mali zangu. Nimefanya ukatili sana, japokuwa roho yangu inaniuma. Babangu kipenzi, utanisamehe sana kwa makosa ambayo nimefanya kwa upande wako, na haya yote yametokea kwa sababu muda mwingi ulikuwa unajali maisha ya kaka kuliko maisha yangu mimi mwanao. Lakini pia baba, katika maisha inatakiwa utambue kitu kimoja, kuna kitu kinachoitwa mapenzi. Ni ngumu kuvumilia sana baba, haswa kuvumilia kwa mtu ambaye unampenda kwa dhati. Mimi nadhani ni muda sahihi kwa upande wako kupumzika, lakini pia nikutakie maisha mema huko uliko.
Najua mengi nimefanya kwa ajili yako, lakini yote nimefanya kwa sababu tambua. Usinichukulie vibaya mwanao. Maisha yangu kwa sasa yameingiliwa na kitu kizito sana, hata kuvumilia ni ngumu sana. Naina, umenipa nini kwani? Mbona nimekuwa nakuwaza sana wewe? Nimefanya vitu ambavyo hata vikustahili kufanywa kwa ajili yako. Nafikiria vipi tu angejua itakuwaje. Sielewi, natafakari sana, sipati majibu yoyote haya. Sawa, tutajua mbele kwa mbele. Ila Naina, mimi nakuahidi kama niliyofanya hapa sasa hivi yakarudia katika maisha yangu, hakika sitakaa kimya na nitakufanya kama alivyofanya baba yangu. Ila kwa sasa umeteka sana akili yangu, yaani kiufupi nakupenda sana, na yote nimefanya kwa ajili yako. Napenda sana kurudi kauli kwa sababu imenifanya niache vitu vingi vya msingi kwa ajili yako. Halo? Hakikisheni mwili mnaotoa hapo.